Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na tunaangazia mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza kote ulimwenguni, ikiwa ni visa na mikasa. Hii ni kutokea huko nchini Marekani ambapo mwanamke mmoja nchini Marekani aitwaye Heather Mackey ambaye alisaidia kumuua mama yake mzazi na kuweka mwili wake kwenye sanduku wakati wa likizo ya mwaka 2014 huko Bali amehukumiwa kifungo cha miaka 26 jela. Heather Mackey alipatikana na hatia nchini Indonesia mwaka 2015 na kuhukumiwa miaka 10 jela, lakini akaachiliwa huru mwaka 2021. Ila alipofika Marekani alikamatwa tena na kushtakiwa kwa njama ya kumuua raia wa Marekani. Siku ya Jumatano, Jaji Matthew Kennell aliamua ya kwamba Mackey mwenye umri wa miaka 28 atapokea afueni kwa muda ambao amehudumu hadi sasa na hivyo kupunguziwa kifungo chake rasmi hadi kufikia miaka 23. Waendesha mashtaka walikuwa wamependekeza kifungo cha miaka 28 jela kwa Mackey ambaye alipanga njama na mpenzi wake kwa wakati huo Tommy Schaefer kumuua mama yake msomi tajiri Sheila Von Wiese Mackey ili wapate kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1.5, mali iliyowekwa katika hazina ambayo bintiye angeipata baadaye. Waendesha mashtaka walidai kuwa Bi Mackey ambaye alikuwa na umri wa miaka 18 wakati wa mauaji hayo na mjamzito aliziba mdomo wa mamake huku Schaefer akimpiga kichwani kwa bakuli la matunda. Mwili huo baadaye uligundulika ukiwa umeingizwa ndani ya sanduku. Ni visa na mikasa ambavyo vinajitokeza kote ulimwenguni. Endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose ama usisahau kutufollow kupitia akaunti zetu za Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Mika Ndaba.